Yes, alright. Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter. Ishu ya mafuriko Dar es Salaam imekuwa ni changamoto tokea jana, na hali ya Jangwani katika picha ambazo zinaendelea kusambaa mtandaoni zinaonekana zikionyesha hali sio nzuri. Baadhi ya wananchi wameonekana wakivuka kwa miguu katika eneo la Jangwani Dar es Salaam baada ya barabara kufurika maji kutokana na mvua inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kutokana na changamoto hii ya mafuriko sasa madereva mbalimbali pia wameonekana kukumbana na changamoto hii, wakiwemo madereva wa daladala katika jiji la Dar es Salaam. Na dereva wa daladala mkoani Dar es Salaam mmoja amezungumza akisema ya kwamba mvua zinazoendelea kunyesha zinafanya mazingira yao ya kazi kuwa magumu, kwani wanakaa katika foleni kubwa, hali ambayo inasababisha kutofanya kazi kama walivyopanga au kama ambavyo siku nyingine wanafanya. Kwa hiyo foleni imekuwa ni kubwa sana Dar es Salaam, saa 3 unakuta huko kwenye foleni na baadhi ya barabara zimefungwa. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto hususan kwa madereva wa daladala, na nitoe pole pia kwa wakazi wa Dar es Salaam kutokana na changamoto hii. Nafikiri kuna nafasi ya serikali pia kujiuliza kuhusiana na miundombinu ya Tanzania hususan ya barabara.
Mimi naitwa Chiluba, dereva wa Makumbusho Posta kupitia Morogoro Road. Kwa kweli hizi mvua na haya mafuriko ni changamoto kubwa sana. Hasara kubwa tunapata kwa sababu si gari yetu ukitoka Makumbusho mpaka Posta unatumia lita 3 za diesel. Kwa hivyo ukisema upakie uje paka Magomeni Mapipa, upite hivi uende Sarenda unatumia karibuni lita 4 na zaidi, lita 4 na zaidi kutokana na foleni mpaka lita 5 unatumia. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana, pia ni hasara kubwa sana. Kwa sasa hivi tunapakia kutoka Makumbusho mpaka Mapipa, na Makumbusho mpaka Mapipa. Ina maana abiria upakii kama vile. Wapo watu wanapakia hapa, wanapakia 2000 kutoka hapa mpaka Posta. Lakini ina kosti. Kwa hii foleni unakaa masaa 3 kwenda, masaa 3 kurudi. Yaani ni hasara kubwa hata ukipakia 2000. Na hapo unaweza ukapakia 2000 wakatokea abiria watatu wakaanza kuleta utata, tupe tiketi 2000. Na kati ya kati wanapanda mlikubaliana vizuri kama bwana tunawapeleke ni Posta kwa sababu ya foleni na 1 2 3 tumtalipa 2000 sawa, lakini ikifika katikati wanakubadilikieni, wanakuambia tugeni tiketi ya shilingi 2000. Kwa hiyo ndio hivyo, changamoto kusema kweli ni kubwa sana. Hii Jangwani inarahisisha sana. Yaani hapa Jangwani panarahisisha sana kila kitu. Kwa hiyo ndio hivyo, yani changamoto tunapata kubwa. Kama hapa tushakuja tumeacha abiria hapa. Kupata abiria kwenda Makumbusho tena na mtihani. Lakini Posta abiria wengi, lakini ndo changamoto. Kusema upitie Karume kupitia huku Msimbazi bado ni foleni, yani unakaa foleni masaa 3 4. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana.